Ile fasiri ya lugha. Nataka nielewe vizuri. Uneni kwa lugha alafu unapiga magoti unamwambia sasa Mungu naomba unipe fasiri. No. Anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha na aseme fasiri ya lugha, ama kuomba kule ni fasiri ya lugha. Kule kuomba ndio fasiri ya lugha. Kule kuomba ni fasiri. So, soma mstari wa 12 na 13. Soma yote kwa pamoja.
Mstari wa 12 nasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana.
So ona mstari wa 12, so ona, hebu nataka tusome mstari wa 12 na 13 bila kuweka hiyo kuruka verses. Maana unafaa iwe ni mstari mmoja. Mstari wa 12 na 13 inafaa iwe ni mstari mmoja. So unajua ametenganisha. Ni kama kuna vitu viwili tofauti. Sasa soma kwa kufuatanisha 12 na 13.
Sema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Yeye anenaye kwa lugha anafanya nini? Afasiri. So, yani yeye asemaye kwa lugha au yeye aombaye kwa lugha, wakati waamini wamekuja pamoja, atamani na awe na shauku kwamba anasema fasiri ya lugha. Narudia, yeye asemaye kwa lugha au yeye aombaye kwa lugha, wakati waamini wamekuja pamoja, atamani na awe na shauku kwamba anasema fasiri ya lugha ama aseme fasiri ya lugha. Yeye asemaye kwa lugha au yeye aombaye kwa lugha, wakati waamini wamekuja pamoja, atamani na awe na shauku kwamba anasema fasiri ya lugha. Kumbuka, tunapoongelea fasiri ya lugha ni wakati waamini wamekuja pamoja. Tunapoongelea fasiri ya lugha ni wakati waamini wamekuja pamoja, sio wewe peke yako. Tunapozungumzia fasiri ya lugha ni wakati tuko pamoja, si wewe peke yako. Wewe peke yako fasiri haihitajiki pale. Unaweza kufasiri kwa faida yako, lakini Paulo afundishi ukiwa peke yako. Fasiri ya lugha Paulo anafundisha wakati tumekuja pamoja kama kukusanyika. Anasema nikicha mbele yenu. Nikicha mbele yenu. So, na sio wakati kanisa linaomba kwa pamoja. Fasiri ya lugha si wakati kanisa linaomba kwa pamoja. Tukisema tuombe hapa wote. By the way, tuelewe hivi, wakati wote utasikia tunaongozwa kuomba hapa mbele. Si lazima anayekuongoza aseme tuombe kwa lugha. Unafaa ujue tu lugha ya muamini ni tongues. Kuomba kwetu ni tongues. Hallelujah. So, tukisema tuombe, we pray in tongues. Hatuhitaji lugha, wote tunaomba pamoja. Tuko pamoja. So Paulo hakuwa anasema wakati mko pamoja mnaomba wote, no. Ni wakati kanisa limenyamaza, mtu mmoja akasimama akanena kwa lugha wakati wengine wametulia. Hapo sasa unahitaji fasiri. Hebu nikuulize, wakati tunanena tunaomba wote kwa lugha, mtu anasikiliza ya mwingine? Si ni makelele tu iko pale. Lakini wakati tumenyamaza, unene peke yako, kila mtu anakusikia, si ndio? So hapo ndio usipaki kama asemaye hewani. Unahitaji kuwa na shauku ya kufanya nini? Kufasiri ulichenga nini? Kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So bali ukisimama katika kanisa na kunena kwa lugha, fasiri, yani uwe na shauku, uhakikishe kwamba unasema fasiri ya lugha au unaomba fasiri ya lugha. Kuomba fasiri ya lugha maana ni kunena fasiri, ni kunena fasiri. Narudia tena, nasema hivi, pali ukisimama katika kanisa na kunena kwa lugha, mtu mmoja anasimama na ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, afasiri au Ya fasiri, yani awe na shauku, ahakikishe kwamba anasema fasiri, anafatisha fasiri, au aombe fasiri ya lugha. Aombe fasiri ya lugha ni aseme fasiri ya lugha. Glory to God. So nataka tumalize kwa kusema kwamba haiwezekani uwe na kipawa nini, uwe na vipawa vyote vya Roho ikiwemo kunena na fasiri ya lugha, alafu baada ya kunena unaanza kuomba Mungu akupe fasiri. Haiwezekani uwe na vipawa vyote vya Roho ikiwemo kunena kwa lugha na kufasiri lugha, alafu baada ya kunena unaanza kuomba Mungu akupe fasiri. Haiwezekani uwe na vipawa vyote vya Roho ikiwemo kunena kwa lugha na kufasiri lugha, alafu baada ya kunena unaanza kuomba Mungu akupe fasiri. Hiyo hata haiwezekani. Kama mtu amekupa chakula alafu unamuitisha chakula na amekupa chakula. Kama vile kuomba au kunena kwa lugha, haukuomba ili upewe kunena, bali ulianza ulinena kama asili yako. Kama vile kuomba au kunena kwa lugha, haukuomba ili upewe kunena au kuomba, bali ulinena kama asili. Ni asili yako. Hata kufasiri lugha ni asili yako. Hivyo hivyo katika fasiri ya lugha ni uwezo ambao uko ndani yako. Fasiri lugha pia ni uwezo ambao uko ndani yako. So kama vile kuomba au kunena kwa lugha, haukuomba ili upewe kunena, bali ulinena kama asili yako. Hivyo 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 katika fasiri ya lugha ni uwezo ambao uko ndani yako. Hauhitaji kuomba upewe. Uhitaji kuomba upewe kunena. Uhitaji kuomba kupewa kufasiri. Ni asili yako. So Paulo anafundisha mtu akitaka kunena kwa lugha aombe hapa. Yaani Paulo hafundishi kwamba mtu akitaka kunena lugha na aombe apewe fasiri. No. Paulo hafundishi kwamba ukitaka kunena kwa lugha uombe Mungu akupe kunena kwa lugha. No. Tumekaliwa na utofauti wote wa vipawa ndani yetu. Hauhitaji kuomba uwezo huu. Huo uwezo tayari uko ndani ya mwamini. Malizia na mstari wa 14 mpaka 19, alafu tusimame. Soma 14 mpaka 19.
Mstari wa 14. So maana nikiomba
Maana tutakuja kuchambua kuendelea pale.
So, maana nikiomba roho yangu huomba.
Anza vizuri.
So maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
So kuna kuomba kwa lugha.
Mstari wa 15. Imekuwaje basi? Tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho tena
Mbea tu kipaza sauti kingine. Speak confusion. Ona, so kama kuna kuomba kwa lugha na kwa akili. Kwa akili ni kufanyaje? Kuomba kwa akili ni kutoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno ambalo liko clear, linaloeleweka. Haleluya. Kuimba kwa roho na kuimba kwa akili ni kufanya nini? The same, si ndio? Alafu
Mstari wa 15, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina?
So ibada tumetamatisha ibada, kuja ufungie kwa maombi hapa, alafu kuja unene kwa lugha, alafu umalize. Hawa watasemaje amen? So unahitaji kunena kwa lugha alafu kwa akili pia, ili watu waitikie kusemaje amen. Ehe.
Baada ya kushukuru kwako akiwa ayajui usemayo. 17. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine ajengwe. 18.
Umeshukuru vyema, haina shida. Hana shida na kunena kwa lugha. Wakati ulikuwa unamalizia ibada, manake wakati ya kunena kwa lugha ulikuwa unashukuru. Haina shida, lakini shida hawa hawataitikia kwamba amen. Ehe.
Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Maneno matano kwa akili zangu.
Nipate kuwafundisha wengine zaidi ya Zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
So lengo la Paulo kufasiri ni ajenge wengine. So kuna kitu hapa anasema kuimba kwa na kwa akili, kuomba kwa roho, kuomba kwa akili. So somo ambalo litakuja ni fasiri ya Luka part 5a, subtopic itakuwa kwa roho na kwa akili, kwa roho na kwa akili, ili tujue aliposema kuomba kwa roho na kwa akili alikuwa anamaanisha nini. Tuangalie maandiko ili tuwe na ushahidi wa kutosha. Haleluya, glory to God. Tutakuwa tukiangalia maandiko ili mtu akikuuliza kuomba kwa roho na kwa akili inamaanisha nini, at least uwe na mahali ambapo unaweza ukamwambia niko na fundisho, nimefunzwa vizuri, naweza nikakuelezea details. Glory to God. Baba amekubariki. Unaweza simama. Unaweza mute TV sasa, tumemalizana na TV yetu.